Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, siku ya tarehe 25 nilikuwa ni siku ya Christmas usiku wa tarehe hiyo, mtu mzima Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, alivamia South Sudan huko maeneo ya Juba kwenda kufanya show. Ebana, lakini show ya mtu mzima Diamond Platnumz, CEO wa record label ya WCB Wasafi, ni moja kati ya show ambayo ilikuwa na kiingilio kikubwa, kwani VVIP ni zaidi ya dola 200 za Kimarekani. So tumependa pia creativity ya show mzima ya Diamond Platnumz, mapokezi pamoja na ulinzi. Tuliona kwamba Diamond Platnumz anatuwakilisha vyema wana Tanzania. Sasa moja kati ya story kubwa nyingine ni kwamba rais wa Southern Sudan, bana, anafahamika kwa jina la Salva Kiir, alikubali show ya Diamond Platnumz. Kwanza moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kwamba na yeye pia alihudhuria kwenye show hiyo na alipata pia fursa ya kuongea neno lake. Moja kati ya vitu ambavyo anaviongea ni kwamba anamkubali kinomanoma Diamond Platnumz. Ebana, kupitia Instagram page ya Diamond Platnumz ameweza kutuma klipu ikimuonesha rais huyo wa Southern Sudan, Mr. Salva Kiir. Kwanza alimkaribisha Diamond Platnumz kwa mapokezi mazuri, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevisema ni kwamba anamwamini na angetamani Diamond Platnumz aende akawekeze Southern Sudan, kwani ameona the way ambavyo ameperform na amesherehesha vizuri usiku wa Christmas na alimpa pia shout za kutosha. Lakini pia Diamond Platnumz na yeye ameonyesha kumshukuru rais huyo wa Southern Sudan Salva Kiir, kwani ameappreciate the way ambavyo amempokea na kumbless na kuamini the way ambavyo amefanya kwenye show yake ya usiku wa tarehe 25 Disemba mwaka huu 2020. Ebana, sio kitu kidogo kwa mtu mzima Platnumz, kwani kukubaliwa na rais mkubwa wa Southern Sudan sio kitu kidogo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti kutoka kwa Mr. Salva Kiir, na yeye pia anapenda burudani na ndio maana ameappreciate the way ambavyo mtu mzima Mondi amefanya, lakini pia amemkaribisha tena na tena Diamond Platnumz aweze kwenda kufanya show muda wowote na wakati wowote huko Southern Sudan, na Diamond Platnumz pia ameshukuru. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia Watanzania tunatakiwa tujivunie ni kwamba Jembe, nguli wa mziki huu wa Bongo Flava, wamemappreciate huko mbele, na sisi pia inatakiwa tumbless ili aweze kufanya vitu vikubwa kama ambavyo tunafikiria Diamond Platnumz anaweza kuvifanya. Bana, nikaona sio mbaya, bora nikuletee hii updates kwamba moja kati ya vitu ambavyo inawezekana ulikuwa huvifahamu ni kwamba rais wa Southern Sudan Salva Kiir na yeye alihudhuria kwenye show, na moja kati ya vitu ambavyo aliviongea ni kumkubali kinomanoma Diamond Platnumz na pia kuielewa pia performance ya mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na show mzima ya Diamond Platnumz ambayo aliifanya usiku wa tarehe 25 Disemba mwaka huu 2020 huko Southern Sudan maeneo ya Juba, unaweza uka drop comment yako hapo chini. It means unaweza ukatuandikia maoni na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, lakini usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambako tunapatikana kwa jina moja tu la Shafii The Honest. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So big shout out pia kwa wote ambao tayari wameungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kozi hawapitwi na updates zote ambazo tunazidropisha. Na big shout out pia kwa wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia channel yetu, lakini pia hongereni kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Usisahau pia kuwashtua Ndugu jamaa pamoja na marafiki waingie YouTube watatupata on air. Wakumbushe pia kusubscribe ili wasipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Bana, mimi niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bana, bye bye, hivyo yani.